Toka. Toka.
Ah, Tabi, Tabi wait.
Niingia hapo ndani.
Ah, Tabi hebu ngoja. Kwani nini bana wewe? Unatafuta mama yako? Eh. Hebu kaa hapa. Kaa tu hapa. Ah, pole haya kaa hapa.
Usinishike.
Pole haya kaa hapa.
Usinishike tena na mimi. Unanishika huko kama nani?
Kaa hapa. Kaa tu hapa.
Ah.
Kaa hapa nikuitie kito, kaa hapa.
Unanipigia kelele.
Kaa hapa nikuitie kito. Na shida ni nini? Achana nako Tabi, nini mbaya na wewe? Kwani unataka usaidiwe aje na wewe?
Nataka mama.
Si upige kito basi akuje uongee na.
Nataka mama yangu. Nimeambiwa kwa hapa.
Sasa mamako ako wapi? Mamako ako wapi hapa?
Mama yangu sitaki kujua na nataka mama yangu.
Tabi. Tabi.
Pia me I'm fine.
Oh, mi tumepatana na yeye, lakini unajua sasa kuanza kusema location sahihi kwa ngori.
Okay. Wewe si nimekuambia penye umemuona wewe ukaniambia ati uko siku kanjia kakuingia kwa kabarabara gani na niko hapo nimefika.
So mi unaona hii barabara ya hapa chini, hii side ya chini karibu na hizi mama ndizi.
Ni
Haya, kwa hiyo njia unaingia nayo ndio tupatane.
Ebu kale kabarabara kakuenda ama ni wewe naona ama ni wewe umevaa black.
Aha. Eh, nimevaa sweta ya black.
Ebu kuja nimesimama huku mbele ama sio huyo amesimama huko. Ebu kuja kuja mimi.
Oh, inua.
Hapana, usi lose hope.
Last time watu walipigwa marisasi huku.
Acha nikwambie, unaona wakati una lose hope, naye God ni nani? Lazima intervene aonyeshane nguvu.
Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mimi nawapenda sana na nazidi kuwapenda na Mungu azidi kuwapenda na pia Mungu azidi kutubariki manze. We have been here, I think mliona video ile ya Tabi venye Tabi alikuja kwangu akamisbehave. Mimi sikuwa, nilikuwa nimeenda kushughulikia watu wenye wako hospitali, sikukuwa around, so nilikuwa nimeenda kushughulikia hizo shughuli za hospitali. But alikuja kwa nyumba akasumbua Bob sana, akasumbua Bob, alisumbua Bob. So imekuwa leo ndo alikuja akasumbua jana, but alienda. So wakati alienda, imekuwa leo asubuhi nikiwa kwa nyumba nani, I think mnakumbuka Shiko Nyambura. Shiko Nyambura akanipigia simu akaniambia, Kito, kuna msichana nilikuwa nimeona kwa channel yenu, lakini ni kama amechizi after mumenisaidia. Mimi nilifeel poa mlinisaidia, but nimeangalia nikaona ni kama huyu msichana nimemuona mahali nikienda kutafuta kazi. So mimi nikauliza Shiko Nyambura, ulimuona wapi? Akaniambia nilimuona kwa ile barabara fulani naingia kwa kamsitu fulani. So hata ukiniangalia angalia kwa simu hivi na ngojea call yake juu nimemtext nimefika ndo ni roll. So it might be huenda huyu msichana kuna kitu imemhappenia yenye hatuwezi jua ni gani, ama huenda ameharibika kichwa. So Shiko Nyambura amesema mlinisaidia Kito, na kama mlinisaidia na nimeona mtu kwa channel yenu mnaendelea kumsaidia, siwezi kuwa na ile roho ya ugumu ya kukosa maybe kuingiana na yeye kwa sababu mlinisaidia. Though akaniambia yeye hayuko job na niko poa ndugu yangu. Uko salama?
Salama.
Mpaka wapi?
Ni maraundi
Uko ma round round.
bana.
Si tutaonana. Niko kwa kazi hapa, tutaonana, si ndio? Sawa sawa, asante. Yeah, so akasema hatuwezi kosa hawezi kosa kuniambia kama ameona mtu, na while I'm talking like this nimengoja call ya Shiko Nyambura ndo aniambie maybe kunaenda aje. Hii simu direct unasema nimwambia apige kwa hii simu yako na sioni akipiga, so sijajua shida iko wapi. Nilikuwa nimwambia apige kwa hiyo simu. Mbona hii nini? We? Sasa huyu Tabi anaweza kuwa bro, venye alikuwa kwa nyumba alibehave aje wewe?
Tabi tukiwa naye kwa nyumba hakuwa ameshow dalili yoyote ya kuchizi ama ya kuachilia. Lakini tukiwa kwa nyumba nili notice after ameanza kusumbua, anaenda kwa kitchen, anasema anatafuta mama yake, anaenda kwa bafu, anasema anataka kuoga, anaanza kunywa maji, anapanda juu ya meza, anachukua pilo, anaingiza kwa majuala. Ndo nikadecide nikupigie, yeah, tuone kama tunaweza mpata ndio tujue nini mbaya.
Sasa huyu. Hiyo simu direct haifanyi. Mbona haingi? Si nimemtext na hii simu nikasema anipigie na hii simu. Hey. Kwani Shiko Nyambura mwenyewe ako wapi? Mbona simu yake haiingii?
Ama maybe mpigie mwenyewe.
Najaribu, acha nijaribu kumcall nione kama itaingia sababu. Simu ana simu tu. Simu ana, acha nijaribu kumcall tuone kama itaingia sababu. Hello?
Hello, how are you?
Shiko?
Masti, simu zako haziingii, nimekutafuta.
Sasa wakati nimekutumia namba unipigie kwa hii ingine, nikaweka hiyo ingine flight mode sababu ina record.
Aha. Oh, that's why basi nimekuwa nikikupigia alafu simu yako nasikia tu iko mteja, iko mteja. How are you doing?
I'm fine. Umesema umemuona wapi yaki? Mimi I'm fine.
Oh, mi tumepatana na yeye lakini unajua sasa kuanza kusema location sahihi kwa ngori.
Okay. Wewe si nimekuambia penye umemuona wewe ukaniambia ati uko siku kanjia kuingia kwa kabarabara gani na niko hapo nimefika.
So, unaona hii barabara ya hapa chini, hii side ya chini karibu na hizi mama ndizi.
Ni
Haya, kwa hiyo njia unaingia nayo, alafu mbele kuna bush kidogo, kuna mabushes.
Kwa nini?
Alafu sasa nimemwangalia tena nikamkosa.
Okay, kidogo tukamuona wapi?
Kwa hii njia ya karibu, unaona hii njia ya chini kabisa karibu na kwa kumepandwa mandizi, kuna mashamba shamba hivi.
Si niko huko kwenye umeniambia niko huko, wewe uko wapi?
Ebu uko gani?
Ebu kale kabarabara ka kuenda ama ni wewe naona ama ni wewe umevaa black?
Ndio tupatane. Aha. Nimevaa sweta ya black.
Ebu kuja, nimesimama huku mbele ama sio huyo amesimama huko? Ebu kuja kuja mimi.
Oh, inua mkono juu.
Ndio hii hapa kuja.
Sawa, acha nikuje.
Kuja basi. Si ni yeye? Kai. Hii mambo manze. Sasa kwani tunasema alikuwa na misbehave.
Ame misbehave sana. Tukiwa kijana ame misbehave sana. Hata ilibidi nishike video ndo in case umefika ulize what has been happening, nikuonyeshe venye alikuwa anajifanya.
Well, hii mambo sasa imeanza ku ni Shiko Nyambura. By that my people, Shiko Nyambura amenipigia simu na ndio huyu akasema ameamua kusaidia huyo msichana kwa sababu tulimsaidia, but alikuwa kwa pilika pilika za kuzunguka akitafuta job, ndo akaona Tabby. So yeye ndiye amemuona, na nilijaribu kucall auntie yake, auntie yake hakushika simu, auntie ya Tabby. Juu tangu akuje jana mimi nimepigia auntie yake mara kadhaa hajashika simu. Na according to me singetoka hapa niende kwao Juja ama niende Pipeline kumtafuta. I was just to get clear information. But alikuwa kwangu. So maybe wakati alitoka kwangu hakurudi huko.
Hakurudi.
So akabaki kuzurura na huko.
Amebaki kuzurura. Juu hata mimi akitoka kwa nyumba tuliachani hapo chini kama ameenda.
Alienda
Ametoka tu ameenda, though singe trace penye ametoka.
mbio. Niliona kwa video alitoka akaenda mbio. Sasa Shiko Nyambura mambo. Saizi umekuwa mrembo bwana.
Wapi?
Umekuwa mrembo. Nilidhani mambo maybe itazidi kuwa mbaya kwako kumbe.
Niliona kwanza niende hiding kidogo juu ya mambo 1 2 1 2, sikutaka kujiexpose sana na unaona hiyo time ilikuwa tricky.
But okay. But sasa unaendeleaje?
Hapo si poa sana lakini hata nilikuwa naenda kutafuta job hivi hivi nione kama nitasaidika. Unajua sasa kukaa tena chini, huwezi kaa chini, lazima utafute 1 2 1 2.
Oh. 1 2 ndio upate pia kitu. Mtoto anaendeleaje?
Eh, ako poa.
Mtoto ako poa?
Ako poa.
Kila kitu kiko sawa?
Saizi saa ni job tu natafuta nione itakuwa aje.
Ni job tu. Okay, let it say hiyo ikuwe story for another day kwa sababu hatujakuwa hapa tuongee kuhusu hiyo story, but kama uko sawa na kila kitu iko sawa unatafuta kazi pia mimi na appreciate.
Thank you.
Asante. Nimeona hata mwili kamwili kamenona. Kako sawa. Sasa una smile. So, mimi nimeshukuru.
Aha.
Umesema uliona ule msichana.
Niliona mtafuta tafuta, mi hata nilikuwa tu napita nikaona mtu kama yeye, but unaona sasa ukimkaribia anatoroka.
Unasema ulikuwa umemuona tukimsaidia kwa hiyo channel yetu.
Eh, but bado unajua lazima nikufuate.
Huyu msichana amepitia ngumu, yeye ndiye alifanya brother yangu akachukuliwa, si ni yeye alifanya, but tukiwa kwa mission yake brother yangu akachukuliwa, one of my security akapigwa risasi. So yani imekuwa story mingi. Wewe ulimuona akienda aje sasa?
Mimi nilimuona nikipiga kona na pale hivo, so kumkaribia naona ni kaa ni yeye na kaa si yeye, but kuna vile uso yake inakaa poa, inakaa yeye, lakini that's why nimekupigia simu.
Alikuwa amevaa aje sasa?
Amevaa kinguo tu, alafu amekaa tu matope tu.
Anakaa tu matope.
E, anakaa tu matope, ni kama alikuwa anachezea.
Ndio sasa ndio ukanipigia simu sasa.
Ndio nikakupigia simu nikakuwa concerned juu nilikuwa naona mnamtafuta na hajulikani kwenye yao.
Sasa tunaweza but kama uko na haraka ya kuenda ama unanisaidia kumtafuta kidogo tu, kama umetokea huku pia sisi tumetokea huku, kumaanisha yuko huku, anaweza kuwa maybe ako area za huku hivi.
So tunaweza enda maybe ako ile side hivi, so tunaweza angalia hii side, turudi tuangalie hii side ingine.
Ama huku hivi. Lakini hapa sioni kwa sababu si hapa kuna mama Masai wako pale. Hapa siwezi ona kama ni pale, maybe tuende hivi, si ndio?
Eh, labda sasa tuende hivi.
Hebu tuone hivi, tukimpata pia tunashukuru. Sasa wewe unaendelea jeshi kwa Nyambura wewe?
Mimi nashukuru Mungu, lakini kwanza nilisema tuliagree kwanza nisijiexpose sana juu ya mambo tofauti.
Usiji expose kwanza eh. Umepata mzee mwingine ama bado?
Ai, after all that alafu nikuwe na mzee mwingine haraka hivyo. Siwezi kubali.
Uko single sasa ama singular?
Vibaya sana.
Single vibaya sana.
Single kabisa.
Hata unajua pia mimi nakuanga single.
Surely.
Ukweli hiyo siku watu wakanichocha wakasema Kito chukua huyo msichana, lakini okay, mimi by the way kubeba kaa sister yangu.
Kwa sure.
Mimi kubeba kaa sister yangu hata tukikaa pamoja na wewe.
Kwa sure.
Hata tulale nyumba moja. Siwezi imagine kama kuna kitu inaweza happen. Ama wewe unaona aje?
Siwezi kutrust.
Huwezi ni trust.
Kwa hiyo sector siwezi kutrust.
Kwani unanishuku tumai kwa nawe mahali?
Unajua sasa lazima
Hatuwezi ni trust.
as long as tuko wawili kwa nyumba.
Anything can happen.
Anything can happen.
Usinichekeshe.
Tuko normal.
Sisi wote tuko normal.
So hebu tuangalie hii side.
Baada tuangalie tusipomuona, huyo mtu sisi ni mtu tuna track.
Najua
Na huko ni kama kuna sasa huyu ameanza kelele tena.
Yo Tabi.
Umeanza kelele. Umeanza kelele tena.
Na hapa haizi kuwa.
Tabi.
Anaweza kuwa ameingia huku ndani Shiko.
Hey, unajua sasa mwenda wazimu huwezi jua ako side gani.
Yo Tabi.
Na hapa wewe usidungwe na nini na unajua msichana anarukanga vizuri usidungwe. Kama uko huku ndani. Na huku na
Hebu chunga.
Yo Tabi.
Kwa anaweza kuwa maybe huku ndani kuna tu maji. Na ni kama mtu amekimbia kimbia hapa ama unaona aje?
Pametengenezwa njia.
Ama anaweza kuwa ameingia kulala huku ndani. Bob, unaweza jihami uingie huko uangalie tuone. Ama wewe ni kuita tu. Ama hizo viatu zake haziwezi ingia huko. Tumsaidie tu tuone kama atapatikana ni sawa, asipo. Lakini umemjua ni yeye.
Nimeona ni kaa ni yeye. Kabisa.
Yo Tabi.
Tutampata aje?
Hapa ni kama ni swamp ni maji.
Ni swampy haizi ingia kwa ni swamping, si ndio?
Hiyo pana sasa nipite, unajua hizi mavitu na nimevaa skirt.
Toka huko basi, toka huko kama ni swamping toka huko. Sasa tutaangalia aje huko. Director.
Ama ni one of these people amelala hapa.
Hapana, hawa ni wanaume. Hawa ni wanaume. Huyu ni mwanaume. Twende tu tutie tu chini. Na huku place tumewahi kuwa, si eti hatujai kuwa hapa. Hii place nimewahi kuwa.
Hayuko huko hivi.
Yo Tabi.
Huku. Huku anaweza patikana kweli. Huku mtu anaweza anguka hadi. Anaweza kuwa amekuja kukaa huko.
Ndio sasa lazima tunamwangalia kila mahali.
Tukimkosa ni sawa. My people. Kama wewe umemuona mahali tupigie simu tuambie umemuona wapi. We?
Yo Tabi.
Popo umeanza kupiga kelele. Hata hapatikani, si ndio?
Yo Tabi. Yo Tabi.
Umemuona?
Ni kama mtu ulala hapa.
Na umeita aje ni kama umemuona wapi?
Ama mtu ulala hapa.
Mtu ulala wapi?
Hapa ndani. Ni kama mtu anatulia hapa.
Watu wanatulia huko. Ama huko nafanyikia tena vitu mbaya maybe. Hebu shika hivi tuone. Shika ukimuita basi.
Lakini huku hayuko. Tabi.
Sioni kama hata anaweza kuwa, unajua hiyo ni mto.
Hata mimi sioni kama anaweza kuwa huyo ni mtu, sioni kama anaweza. Hebu confirm hapo kama
Yo Tabi. Yo Tabi.
wacha kwenda huko.
Ha? Si anaweza kuwa ako huku.
Sasa huko atakuwa aje huko?
Ni
Usiende huko. Wewe unaona huku ni kama usiende huko, hawezi kuwa kwa hii mto nani.
saa zingine ako hapa ndani amejificha.
Hata hawezi lala huku. Suku tumetoka tukiwa pale, unaona hapa hivi ako wapi huko? Shiku Nyambura ki Mungu akubariki.
Kama nikusaidia juu ulinisaidia.
Unataka nikusaidie hii?
Nataka kunisaidia kubeba.
Nimeona wanatoa toa hapa. Lakini sasa yuko na furaha pia mimi.
Sweat.
Uko na furaha pia mimi nafurahia. Hata umekuwa na mwili umenona. Kumbe wanaume wanapea wanawake stress.
Hai sana.
Eh? Pia mimi brother yangu ako hospitali saa hii Marcus. Na ako hospitali hata pia mimi niko na maishu mingi tu saa hii. So sijui itakuwa aje.
Ni mgonjwa wapi kwani?
Tutoke.
Yo Tabi.
Ujaochi kwa historia Tabby alishukuliwa na watu wakamrusha kwa maji.
Mimi sikuwa na simu. Wa.
Walimrusha kwa maji huko wakamuumiza mbavu. Hata wakamvunja tumbo, vitu kaa hizo.
Ah.
Sasa tusipompata itakuwa aje tuki
Yo Tabi.
Shiko Nyambura. Kuja utembelee huku usikamatwe huko nyuma. Tuanze, tunajua maybe unatafutwa na watu na hatujui. Lakini saa hizi hali yako watu hujasikia any threatening kitu yoyote kutoka.
Unajua sasa hata juzi tu ndio nilitoka kwa nyumba.
Kito.
Eh?
Ama hao watu walivunja Marcus tumbo wanaweza kuwa wamemchukua.
Sidhani hawawezi kuwa wamemchukua.
Maybe inakuwa wamemtrace, wanataka more information na ama maybe wanataka kureach wakamchukua.
Namtafuta nikimkosa sinda inform Kithinji tu, kama nitamkosa sinda report. Lazima ni siwezi kimbilia tu kuripoti kama sija confirm.
Mimi yenyewe nasikia miguu nasikia zina shake.
Miguu zina shake.
Yo Tabi.
So sasa huko kazi.
Sasa mimi siko kazi. Hii nimekuwa nikitafuta hata vibarua tu.
Oh, but kikazi tu bora umelea mtoto, si ndio?
Nitapata.
Yo Tabi.
Tufanye aje? Mimi simuoni. Na huku watu wamelala wengi, watu wamelala huku wengi sana, huku chini chini.
Lakini hawezi kuwa ametupwa na kwa hii maji.
Ndio nasema hawezi kuwa kwa hii maji.
Na tusigive up haraka, tunaweza muangalia na mbele bado.
Tukimkosa sasa ndo.
Lakini ingekuwa sawa tungekuwa na polisi. Juu Kito mimi venye roho yangu inadunda, inadunda sana. Nashuku kuu unaweza patana na hata Wambete mtu wangu.
Mwambie anaweza kuwa huko. So tufanye aje? Maana wanakulia wasichana huku, naona masuruari ziko hapa Shiko Nyambura. Unaona?
Wewe.
Hii ni suruari ya mwanamke huyu. Wanalimwa huku.
Kama ni mtu alikidnapiwa hapa huyo.
Yo Tabi. Tabi.
Turudi hivi, tukimkosa turudi na yeye ya mwisho tukiendanga basi.
Lakini sasa si angeji explain hii mambo ya kutoka toka.
La.
Unajua nilipata tu ametoka mbio.
Huku kuna mamwiba.
Utadungwa twende. Utatungwa twende.
Yo Tabi.
Na watu wamelala huku wengi, angalia huko hapa hapa kuna wengine huko juu.
Tabi!
Pia unaita Shiko Nyambura. Tutatoka aje hapa? Naona ni kama tunachikaanga hapa sasa.
Uchunge usikanyage mafi.
Wapi?
Usikanyage hapo imejaa pupu hizi zote.
Tunajikaanga, tutatoka aje hapa?
Hapa kuna maji.
Hebu kuja tuone kama tunaweza rukia hapa.
Kuna space.
Hebu kuja tuone. Wewe.
Hai. Sasa mna expect niruke hivyo?
Ama we urudi hivyo. Hebu nione. Wacha yeye arudi hivyo. We rudi hivyo, siturukia hapa.
Hapa naruka. Niende kwanza.
Mimi wewe ruka tuone. We jaribu. Sasa wacha pia mimi niruke. Wacha pia mimi niruke. Hayuko huku.
Yo Tabi. Yo Tabi.
We. Kwani ako wapi shwali?
Yo Tabi.
Hata mimi nimechoka. Hebu Bob shika yako hivi. Shika hivi niko joy hapa kwanza bwana.
Yo Tabi. Hapa yuko. Simuoni. Director umemuona mahali popote huko? Simuoni.
Nimesema usimulike.
Yo Tabi.
Bwana nimulike nimesema.
Tabe! Director kuleta mali umemuona. Ah. Nasikia niko exhausted sana.
Tuache hivyo basi.
Nasikia nimechoka sana.
My people, we have tried na hatumuoni. Si tumejaribu na hatumuoni. Sasa tumemtafuta through the cameras. Hebu confirm pale mara ya mwisho kama hakuna, si roll out tuende basi. Pale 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 pale. Kama yuko hapo tuende ndo maybe sasa tuone. Juu video ilikuwa anti yake ashiki simu. Bobu yako? Hakuna?
Yo Tabe!
Sijui ako wapi.
Kama pale hivyo kwa kona.
Sijui ako wapi. Sijui ako wapi. Mungu wangu. Ako huko?
Kuna mzee huku.
Tabi.
Kuna mtu huku. No one is here. Kito anaweza kuwa kwa wapi?
Kwani ako wapi? Ndio pia mimi najaribu kuangalia Shiku Nyambura nishikie hii simu kwanza.
Juu mimi nimezunguka huku sana.
Mimi nimezunguka sana na namkosa. Ufanya aje?
Alafu sasa nguo alikuwa nayo ni yenye Shiko anasema hajamuona nayo.
Ati alikuwa na nguo gani?
Alikuwa amevaa ki short ya jeans.
Na akiwa kwa nyumba hakuvaa short. Akikuja kwa nyumba hakuvaa short.
Ni kama
Sasa kumtrace sasa tena imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu kabisa.
Yo Tabe!
Lakini hatuta lose hope. Lazima tutampata.
Mimi nishaanza kulose hope, siwezi kudanganya.
Hapana, usi lose hope.
Last time watu walipigwa marisasi huku.
Acha nikwambie, unaona wakati una lose hope, naye God ni nani? Lazima intervene aonyeshane nguvu yake. Lazima tutamuona.
Sasa huyu atapatwa wapi?
Acha tu tukuwe na positive vibes.
Atapatwa wapi sasa?
Hebu tuangalie hii side.
Uchunge mafi na kukatwa na chupa.
Iki unanishtua.
Hata nyoka inaweza kuwa hapa.
Guy, kuwa serious.
Ama direct, si nyoka inaweza kuwa kwa hii nyasi kubwa.
Wacha tufanye hivi. Ni life ya mtu saizi tunafikiria.
Kwani si ungeenda huko na kitu, utaumwa na nyoka? Hayuko huko. Utaumwa na nyoka huko.
Hapana.
Tabi. Huko simuoni hayuko. Ama Tabe. Hapa watu wachunge kuumwa na kukatwa na chupa. Ukatwe na kioo. Ukatwe na kioo. Alafu ukatwe hapa tena sijui na nini. Kanyage mafi. Yo Tabi. Mimi nimechoka bana.
Usichoke.
Sasa sichoki na nichoke na patikani.
Usichoke.
Hii ni kazi gani?
Tutampata tu.
nani? Kuna mtu ako pale.
Ule nani pale?
Ndio naona kuna mtu amevaa nguo za nini pale.
Hao ni watu wanalala huku kuote.
Ule mwenye anainua mguu. Hebu tuende tuangalie.
Hebu tuende tuone. Si ni mwanamke ama?
Si ni mwanamke.
Huyu ni jamaa ametulia.
Huyu hapa.
Anakaa ile kinguo nilikuwa nimeona.
Huyu ni jamaa ametulia kama wale wengine.
Hapana, si jamaa.
Huyu ni msichana ama ni mwanamke?
Huyu ni msichana.
Huyu ni jamaa ametulia.
Tabi?
Unajisumbua bure, huyu hawezi kuwa Tabi. Huyu ni jamaa.
Hapana. Ni yeye, ni yeye.
Maybe uende umuulize mahali Tabi yuko.
Ni Tabi, huyu ni Tabi.
Hakuvaa hivi, si mimi nakwambia.
Mimi ndio nilimuona akikaa hivi.
Na kama si yeye, acha uone.
Ni yeye.
Hawezi kuwa yeye ni jamaa.
Guy, Tabi. Tabi.
Usikie.
Tabi.